Hakuna jambo linalovunja moyo kama kuwa na matarajio ya jambo fulani and then unashangaa linatokea jambo lingine. Ulitarajia mvua ingenyesha, lakini linawaka jua. Umepanda unatarajia kuvuna, lakini unakosa kila kitu. Kila kitu kinafanyika kinyume na vile ulivyotarajia. Ndio hali iliyomkuta Petro. Kila kitu kikageuka kinyume na alivyotarajia. Na sababu mojawapo ni kwamba walikuwa wameshika dhana yao na hawakutaka kuichukua kwa haraka dhana ya Yesu. Ndio maana nimejikita kulifundisha neno, kwa sababu ukiona matarajio ya kwamba maombi yanaweza yakaleta matokeo bila kufanya kazi na maombi hayo yasilete matokeo, utafikia mahali utasema, oh, maombi hayafanyi kazi. No my friend, maombi yanafanya kazi, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Jamani, amina watu wa Bwana. Yesu anaponya ni kweli, lakini huwezi kwenda kunywa sumu eti kwa sababu Yesu anafanya nini? Anaponya. Ukifanya hivyo unakuwa unamjaribu Mungu. Lakini watu wakikunywesha sumu kwa sababu hawakupendi, I'm telling you, hiyo sumu haitakudhuru kwa sababu Yesu atakwenda kubadilisha. Ndio maana tunaomba usiku and then we close the doors, tunafunga milango. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kanuni. Wale wanaopanga kuja kuvunja nyumba yako hawatafanikiwa, kwa sababu Bwana mwenyewe atatuma malaika, watasimama kwenye nyumba yako. Wachawi hawatakuweza, kwa sababu wakija watakuta moto umekuzingira. Guys, vigezo na masharti. Hallelujah. Petro kwa sababu alikuwa na matarajio mengine, na ndio maana anasema sasa mimi simuelewi huyu mtu, mbona anajiachia? Lakini aliwaambia tunakwenda Yerusalemu. Nisikilize, tatizo lilianza mbali sana. Anawaambia tunakwenda Yerusalemu, na kule Yerusalemu watanikamata, wataniua, lakini nitafufuka siku ya tatu. Petro akamwita Yesu pembeni, akamwambia achana na maneno ya kufa kufa. Kwa hiyo unaona force, na ndio maana tukikupa matumaini ya uongo, baadaye utakuwa frustrated. Lazima tukwambie ukweli ya kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Hata kama unauza karanga, kutoka hizo karanga mimi ninaona duka. No, hamnielewi. Mimi nawaambia, hata kama unauza genge la mama ntilie, unauza sufuria moja, mimi ninaona ka restaurant kutoka hako ka. Jamani, amina watu wa Bwana, kwa sababu hiyo ndio kanuni ya neno la Mungu. Mkabarikiwe usiku, mkabarikiwe mchana, in the name of Jesus. Mkabarikiwe vijijini, mkabarikiwe mashambani. Wafanyakazi mkabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Wafanyi biashara